Mkurugenzi, tumefurahi ujio wako. Nimesikitishwa kidogo na swali uliouliza hapa kwamba umesikia kuna mambo ya sintofahamu kati ya wananchi na jeshi. Nina hakika ofisi yako inajua kwamba mkuu wa wilaya alishafika hapa na watendaji wa ofisi kwako, tukaongea na ofisi yako ikapewa jukumu la kwenda kufanyia kazi yale ambayo tuliyoyaongea hapa. Tulitegemea ujio wako uje sasa useme jamani, yale ambayo mliyaongea na mkuu wa wilaya hapa na viongozi wengine hapa, nimekuja na majibu 1, 2, 3, au nimekuja na changamoto 1, 2, 3. Leo tutaambia sasa tuanze kuongea tu, alafu ndio tuseme mengine. Ni ukweli kwamba tunaanzia kwenye zero, tunaanza tena kupanda mlima. Sasa mimi niombe tu kwamba ofisi yako ituambie tumekuja katika jambo hili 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 hili, tutaondoka hapa tumefurahi au tumenuna.
Issue iliyopo ni kwamba sisi tuna shida ya eneo letu huko juu mlimani. Hilo ni eneo letu ambalo tuko nalo tangu miaka na miaka, lakini from nowhere tumeona uvamizi wa mara kwa mara. Mara ya kwanza palianza kuchimbwa vifusi, mara ya pili tumeona jeshi wameweka mabango pale kwamba hilo ni eneo lao, of which sisi tumerespect tu kuja kusikia neno kutoka kwako. Sasa item yetu ni moja tu, tunataka kujua, there was a time mkuu wa wilaya alikuja hapa akasema kwamba yale maeneo watapewa wananchi, ataita timu kutoka jiji waje wapime, then wamilikishe wananchi, maisha mengine yaendelee. Basically ambapo wewe umekuja, tulikuwa tunategemea kusikia sasa pale ambapo aliachilia mkuu wa wilaya kwamba sasa zoezi la upimaji na umilikishwaji wa wananchi maeneo yetu ya kule mlimani limefikia wapi? Kwa maana sasa tunaona mabango yamekuja, wanajeshi wanasema ni maeneo yao, wakati yale ni maeneo yetu ya tangu muda mrefu. Kwa sisi tunataka tusikie tunapimiwa lini na tunamilikishwa lini, au kama kuna contradiction tuambiwe jeshi wamelipata lini hilo eneo na imekuwaje mpaka wao waseme hilo eneo ni la kwao, wakati hilo ni eneo la wananchi tangu miaka na miaka na miaka.
Naitwa Richard Madea Mputu, ni mojawapo wa wajumbe wa kamati ya mkuu wa wilaya. Nimezunguka na kamati ile ya mkuu wa wilaya. Tulipokuwa tumemleta alikuwa amejiridhisha kwamba kulikuwa hakuna msitu, kulikuwa na vichaka. Kwa hiyo maana ya kusema kwamba msitu ulikuwa unalindwa ilikuwa haipo. Na hata tulipoingia kwenye kikao cha mapendekezo tulipeleka hadithi rejea ambayo hayakuwa maamuzi. Maamuzi yalikuwa na kamati ya ulinzi na usalama, sio maamuzi yetu. Maana yake maamuzi yetu sisi kama wajumbe tulikuwa tumepelekea kwamba wananchi wapimiwe maeneo yao, wapewe viwanja, na tulikuwa tumetoa mapendekezo hata kama angelikuwepo Ndama na watu wengine kwamba wananchi wapewe hata viwanja vitano vitano ili kuziba hii tatizo. Tukawa tumeondoka, na tulipokwenda siku hiyo ya kamati ya ulinzi tukaona yale majina ya wakazi asili wa Mahomanyika yametolewa tena kwenye taarifa. Tukapiga kelele pale, yale majina yakafanyaje? Yakaingizwa. Na tulipotoka hapo, ulipokuja huo mkutano, mkuu wa wilaya alichokuwa ameagiza kwamba wananchi wa Mahomanyika wapewe viwanja ila wasiviuze. Na matokeo yake akasema kwamba kamati ya jiji, kamati ya serikali ya mtaa pamoja na wazee waliokuwa wanafuatilia wakae kwa pamoja watengeneze namna ya upimaji utakapokuwa. Lakini nasikitika ulivyopewa taarifa ya kuja wale wapima wa jiji, tumefika hapa ofisi ya mtaa, mheshimiwa diwani akatufukuza kwamba hatuhusiki na hicho kitu. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba taarifa yetu tuliokuwa tumekaa na mkuu wa wilaya imekuwa hovyo, kwa sababu hatufanyaje, hatuhusiki na chochote. Ndio changamoto zilipoanza hapo hapo kwamba wananchi hawahusiki na upimaji ukaanza. Ndio maana wananchi wengine wakapigwa wakaswekwa ndani huko, na kesi ilivyokwisha hatujui. Ndivyo ilivyokuwa. Na hata hizi changamoto tunakwenda nazo, tunaandika barua zinakuja kwenu, kwako mkurugenzi.
Sio za mtandaoni, ni barua halisi ndizo zinazofika kule. Na wakati tunalalamika tumekuja na Mwakasitu tena tu, wakati tunasema kwamba wanataka kuchimba kifusi, kamishna amenipa Mwakasitu, tumekuja tumezunguka. Lakini baada ya kurudi tarehe 12 wanajeshi wakaja kuweka mabango. Wameweka mabango tarehe 4 tena wameongeza mabango. Ina maana Mahomanyika imekuwa ni kitu cha kugawana namna inavyowezekana.
Bahati nzuri nilikuwa mjumbe wa hiyo kamati na nilikuwa katibu wa hiyo kamati. Kwa kiwango kikubwa nakumbuka yale ambayo kamati ilifanyaje, iliyajadili na kuyazungumza. Na bahati nzuri wajumbe wa kamati waliweza kusaini kwamba haya ndo nini, ndo ukweli. Ukweli ulivyo kwenye ile kamati. Hata sisi wajumbe wengine ambao tulikuwa tunatoka upande wa jiji na kamati ya ulinzi na usalama ambayo iliteua wajumbe wake, mpaka halisi wa kuonyesha huu ndo mpaka wa kati ya Hado na nini na wananchi, waliotuonyesha walikuwa ni wajumbe wa kutoka wapi? Mahomanyika. Wakatuonyesha kabisa barabara iliyotutenga ilikuwa ni hii ambayo iko hapo karibu na eneo la nini hiyo ya shule, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwenye ile kamati tukaandika kabisa kwamba msitu wa Hado na eneo la nini la wananchi lilitengwa na barabara ya Mkuza ambayo ilichongwa mwaka 91. Na bahati nzuri CDA wenzetu walimwandikia kipindi hicho mwenyekiti wa kijiji cha wapi cha Nzuguni kwamba eneo ambalo linatenga kati ya lililochongwa nini hiyo barabara, wananchi wasifanye shughuli sehemu hiyo. Na ile barua wajumbe wote wa kamati walilizia kama kweli ilikuwepo, hiyo ni barua kweli halali kutoka nini, alikuwepo ni mjumbe wa kamati, kwamba ni barua kweli kutoka nini, kutoka CDA.
Na huyo bwana alikuwepo.
Taarifa ile iliandikwa uzuri, taarifa yote ambayo iliandikwa, kuna vikao mbalimbali huko nyuma, mtaa wa nini wa Mahomanyika pamoja na kamati ya maendeleo ya kata ya Nzuguni waliandika barua nyingi kwa mkurugenzi wa jiji na Wizara ya Ardhi wakiomba kwamba tunaomba eneo lililokuwa la Hado turudishiwe, sio la kwetu, tunaomba eneo lililokuwa la Hado turudishiwe. Na listen.
Tusikilize. Tusikilize.
Sawa. Na bahati nzuri ndugu zangu,
Tusikilize, ngoja kwanza, subiri kwanza. Wananchi, wananchi. Wananchi, sikilizeni niwaambie jambo moja. Subirini. Sikilizeni wananchi. Mambo mawili tu. Tujifunze kusikiliza na kile ambacho hatukitaki. Kama ambavyo wengine wanajifunza kusikiliza kile ambacho nyinyi mnafanyaje? Mnakitaka. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia unakuwa tayari kusikia na kile ambacho kitakuudhi. Ni sawa na kile ambacho kitakufurahisha. Kwa hiyo msikilize mawazo ya mtu, miasikilize. Si utapata nafasi utaongea. Sawa? Mtazungumza, mwache amalize. Endelea.
Sawa. Ndugu mkurugenzi, bahati nzuri, sawa, barua zote ambazo walikuwa wameandika, waliandika, nimesema hapa, kwa mkurugenzi wa jiji, sawa, hiyo ambayo kuna, kwa sababu wajumbe ambao walikuwa kwenye hiyo kamati, viambatisho vyote ambavyo tuliviweka ni pamoja na barua ambazo walikuwa wameandika kwa mkurugenzi wa jiji, walizoandika kwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi, kamati hiyo ya wazee, na mkurugenzi wa jiji aliwajibu kwamba hilo eneo ni la nini, ni la Hado. Na bahati nzuri hata kwenye barua walikuwa wanaandika hivyo hivyo. Na hata barua waliomwandikia katibu mkuu Wizara ya Ardhi bado nayo ilisema tunaomba eneo la nini, la Hado. Na katibu mkuu Wizara ya Ardhi aliwajibu kwamba hapana, hilo eneo ni eneo la nini, la halmashauri. Na barua zote hizo, na wakati tunaandaa kamati, tumeandaa, bahati nzuri taarifa ya kamati haikuandaliwa kwamba imeandaliwa labda na wataalamu. Kila tunapoandika na chochote tulichokisema tuliandika pamoja na wazee wa Mahomanyika au wazee wanne ambao waliteuliwa kutoka nini, ndo kundi ambalo lilikuwa na katika wajumbe 10, kundi lililokuwa na watu na wajumbe wengi lilikuwa ni la kutoka Mahomanyika. Wengine walikuwa watatu kwetu watatu. Wote walisema hapana, hilo eneo lilikuwa ni kweli ni eneo la nini, lilikuwa ni eneo la CDA, kwa sasa halmashauri. Kitu kingine ambacho kimezungumzwa kwenye hiyo Kilizungumzwa vizuri kwenye hiyo taarifa ya kamati. Mzee nani amesema pale, mzee nani? Na mzee Mputu, orodha ya wananchi 240 na 247. Sawa. Bahati nzuri wakati tunapita na hiyo kamati sasa, ilikuwa ni wakati tunafanya zoezi la utambuzi wa makaburi. Na ndio maana kwa nini orodha ya wananchi 247 mara kwanza ilikuwepo, mara kwanza tuliitoa, baadaye tukasema ino iacha tuirudishe. Ilikuwa ni hivi, wakati tunapita baadhi ya wananchi hasa wale wenye makaburi wakawa wanasema mbona mnatambua watu wa 247 sisi hatuwafahamu, wakati sisi ambao tuna makaburi huku ndani hamtutambui kama wananchi wa nini, wananchi wa asili. Unaona watu, kamati ya wazee imetuletea majina ya wananchi 247 kwamba hawa ndo ambao wana nini, wana maeneo kule kule juu, lakini wazee ambao wanatuonyesha kwamba wana makaburi hawamo kwenye orodha ya watu 247. Ndo hapo utata wa kusema hao 247 waondolewe au wasiondolewe ukatokea. Sawa. Pamoja na yote lakini bado kwenye hiyo taarifa tuliweka kwamba wananchi kweli ambao orodha ambao wamelalamika kwamba na maeneo kule ni wananchi 247. Bahati nzuri taarifa ya kamati iliwasilishwa hapa. Yote aliyosema mkuu wangu wa division ndiyo ambayo yalisemwa hapa na mkuu wa wilaya kwamba kamati imeona lile eneo sio eneo la nani, lilikuwa ni eneo la serikali. CDA ilifanyia kazi, baadaye ikaja halmashauri kulirithi hilo eneo. Hayo mengine ya kwamba alikuwa ni maeneo ya wananchi kweli, na kwenye kamati tumeandika hivi. Nizungumze kingine kilichozungumza kwamba kabla ya mwaka 1970 yale maeneo yaliwahi kaliwa na wananchi, na ndio maana mpaka leo ukienda kuna nini, kuna makaburi mle mle ndani, na hazikuwa familia nyingi kama vile ambavyo wananchi wanafanyaje, wanasema. Listen, sawa, tuelewane. Na bahati nzuri yale makaburi yako kwenye zile koo zenyewe, na makaburi yote tumetembelea, sawa. Isipokuwa wakati wa operation vijiji, sawa, wakati wa operation vijiji miaka ya 70 wananchi waliondolewa na kuletwa hapa Mahomanyika, wachache wakaenda wapi?
Tusikilize.
Wakaenda Mahoma Makulu. Eneo lile likabaki wazi, sawa. Kubaki wazi, serikali kalichukua kama eneo la hifadhi, na ndipo hapo likaanza kufanyaje, kulitunza, na tukapata vithibitisho kabisa kwamba na wengi hapa wanajua, baadhi ya wananchi walioko hapa Mahomanyika walipewa adhabu kwa kufyeka, kwa kuingiza ng'ombe kwenye hilo nini, kwenye hilo eneo na kuchunga mifugo na kukata mkaa kwenye hilo eneo. Mtasema sahihi, hilo eneo lilikuwa ni nini? Ni vichaka. Tunafahamu misitu ya Dodoma, hatutarajii kukuta msitu mnene kama mikoa mingine, lakini vile vichaka viliendelea kutunzwa kama msitu wa nini? Msitu wa Hado.
Sisi ni kama wazee wa hapa Mahomanyika. Tangu nilizaliwa mwaka wa 39 nilikaa hapa miaka mingi. Jiji hili kama ardhi hii ilikuwa ya babu zetu. Babu zetu walizaa baba zetu, baba zetu wakatuzaa sisi, na sisi ndio tulimiliki sehemu hii mpaka dakika hizi. Mnaposema kwamba Mahomanyika ni ardhi ya serikali, kwa kweli mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa mwaka 92. Kwa kweli mambo haya sikuyaona mpaka nikamaliza kipindi changu. Sasa nyinyi mnataka kusema kwamba hii ni ardhi ya serikali. Kwa kweli mimi naiambia serikali, ninaiambia hivi, nyinyi kama mnataka kupora tu hii sehemu yetu, mseme ukweli, mnapora hii sehemu yetu, mnaipora, sio mnachukua kwa serikali, mnapora. Mimi kama ni mzaliwa wa hapa Mahomanyika, nilizaliwa hapa hapa mpaka wazazi wangu walizaliwa hapa hapa. Yaani yule kiongozi wetu alikuwa ni Mangula Mpemba Moto, ni kabila yangu. Lakini nyinyi mnasema kwamba ardhi hii ni ya serikali, sio kweli. Mimi nasema ule kweli.
Mambo haya mimi nayasema ukweli, kama bado mnatutafuta hapa Mahomanyika, bado mnaing'ang'ania ardhi hii, tutafika kwa mwenyewe rais, tutaingia huko huko akatuambia kwamba ardhi hii tumeichukua. Lakini kwa nini mfanye hivyo? Mambo mengi, mara mseme hado, mara mseme ukanda wa kijani, mara useme jeshi, mara mseme sijui ardhi ya nini. Yaani kwa kweli mambo mnayaweka mengi.
Majina yangu naitwa Rose Joel Kabohola, ni mkazi wa mtaa wa Mahomanyika. Kilio changu mwaka 2019 walikuja kutupimia jiji. 2018 wakaja kutupa invoice. Kwa hiyo kwenda kuchukua, walikuja kupima Mahomanyika.
Walikuja kupima wapi? Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja kwenda kuchukua invoice wakanambia eneo langu ni mtaa wa Mahomanyika huku nani.
Maeneo gani mama? Ah, jamani mwacheni basi.
Sasa kwani shida nini?
Hapana, naomba tumsikilize. Naomba tumsikilize.
Mimi sizungumzii mlimani, mimi nazungumzia ni hapa.
Tuendelee.
Ehe. Kukaa na kliniki Nyerere Square. Nikaenda nikawakuta wale mawakili wa serikali. Kwa hiyo pale nikaenda kutoa changu. Ndio maana nikaja na hao wa serikali wa nani mawakili wakaja mpaka kwenye eneo la tukio. Lakini hapo hapo tulimpigia Sinkala simu. Nikasema hivi, mbona eneo langu mimi liko nje ya nani ya taasisi? Yes, Sinkala ananiambia eneo lako liko kwenye ndani ya taasisi ya hospitali ile kule huko kusini kwetu. Nikasema mimi sipo huko. Lakini hapa bado nimeendelea kulizungumzia, nimeendelea kuja mpaka hapa kwa mtendaji, nimekuja nikamwambia eneo langu liko 1 2 3. Lile eneo mimi kwanza nimeshaliuza, kwa hiyo nafanyaje? Mtendaji akanipa barua. Baada ya kunipa barua nikampelekea mjumbe. Aya, mjumbe naye akamuita Boniface Lubeleje. Boniface Lubeleje hajaja. Kwa hiyo ikabidi niendelee kufuatilia. Nimefuatilia nikaja hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, sasa vipi, mbona hamnipi yale maeneo yangu? Acheni kwanza niongee, msiongee. Mnaongea nini sasa?
Tumsikilize basi mama anazungumza.
Acheni nitoe shida yangu, sio ya kwenu, ni ya kwangu mimi.
Tumsikilize mama anaruhusiwa kuzungumza, msimpangie cha kusema.
Sasa mtanipoteza ninakoenda.
Ah, mama endelea, usipoteze.
Nilipokuja hapa kwa mwenyekiti kulikuwa na kikao cha wafugaji. Nikamwambia sasa mwenyekiti, vipi? Kwa nini hamwendi kunionyesha yale maeneo? Mimi kule nimeuza, ile mtu anataka kuniweka ndani. Kasema yani maeneo yenyewe yako wapi? Nikasema nimeenda kwa Sinkala kanipa viwanja 8. Kingine kiko mbugani, nikakataa. Vingine viko maeneo ya makazi. Lakini nilipoenda kule wenye makazi, mwingine kaja na hengo, wengine wakasema hawataki. Kileni alikuwa mkali balaa. Anasema mume wake akiwa angenitukana. Kwa hiyo tukaa tumeachana. Yule aliyenunua eneo alitoa 150,000 kumpa ile Festo kuja kutuonyesha maeneo. Ile hela ikawa imeenda. Na saizi bado nafuatilia. Nimekuja hapa tu ndo ananiambia, mama, inabidi uwe na minda, la sivyo hatuendi kuonyesha maeneo. Nikasema haya sawa.
Pinda ndo nini?
Ndo hela. Ndo maana nilipoisikia hiyo kliniki ikabidi niende huko.
Angalia mzee.
Ndo maana nikawaleta hao watu wa mawakili wa serikali.
Mheshimiwa Mkurugenzi, leo dada amezungumza habari ya upimaji wa hapa. Tumeshapima, kuna ugawaji umeendelea, lakini bado kuna malalamiko baadhi ya wananchi. Amemtaja afisa wa kwetu, wala situombe tu tuchukue hoja yake. Mimi ni mwahidi tu tutachukua contact zake, aliyemtaja kesho tutakuwa naye. Kama kweli issue ni kuonyesha kwenye tutakionyesha, lakini kama kwenye chake kiko nje hiyo zahanati anayosema, basi atapewa kiwanja chake. Watu ambao tulichukue tulifanyia kazi hiyo.
Huyo aliyemtaja nani anaitwa? Ulimpa hela? Ulimpa hela nani?
Aliniletea mpimaji ambaye anaitwa Festo kuja kutuonyesha huko maeneo. Hadi kule.
Kwa majina naitwa Karebi Kone Chivena, mzee wa hapa. Mimi nina kilio kwa kulilia baba kaja wa taifa. Wewe uliuliza ukatuacha njiani mpaka kiu kikatoboa. Sasa sina mashaka na wewe mkurugenzi, ulikuja kwa nia ya kuuliza, unalijua hili tatizo la Mahomanyika. Naendelea kabisa hapa.
Tuendelee mzee, toa tu maelezo tunakusikiliza.
Tunaonewa kabisa, tunaonewa watoto wa Mahomanyika, kama mwenzangu mzee mwenzangu aliposema, bababu zetu wanalala huko, wababu mara ngapi, wakazi wa huko
Hiyo hado mlioizungumza ilitukuta, hatukuhamishwa na hiyo hado. Tulihamisha na vijiji, tulikuja kugawanya kwa sababu tulifata kilimo maji. Lakini sisi jamani, mliotutengenezea hiyo mbinu hatupendi kabisa. Mimi na miaka 80 na miaka 86, mzee kabisa, sijui mwenzangu nani lika mwenzangu. Tunaonea wapya kutosha watu wa Mahomanyika wanangu. Wewe mkurugenzi ulikuja unajua la hapa. Leo hii ututatulie hili, wala wewe ukushindwa, sisi hatuwezi kuelewa. Sasa kama mnataka tu kabisa sisi tuwe fisi, sio watu, mtuhamishe tupeleke kule. Wapi huko mnaweza? Kama Uganda waliwafanya nini wazee wa Uganda? Siliwadanganya kama nyinyi. Miaka mingapi mkurugenzi wangu, baba yangu, kwa malezi kwa serikali. Jamani, mkuu wa wilaya alisema jamani, mkianza kuhakiki muwe na wenye maeneo. Sasa hiyo tukakubaliana, wanaanza kuhakiki peke yao, wanaanza kuchonga nani zile barabara, ndo vurumai ikaanza mpaka sasa. Sasa hasa mnadanganya nani ndugu zangu? Mseme nyinyi jamani, hamna haki. Mnalipa watu, mnalipa nini huko?
Ninashukuru kwa kunipa nafasi hii.
John Chitema.
John Chitema. Mimi katika utafiti wangu na uchunguzi wangu ni kwamba afisa wa ardhi wa jiji ndiye anayetuvuruga hapa Mahomanyika. Kwanza naweza nikawa na swali la kumhoji. Kule limechimbwa bwawa.
Ongea na meza, wala sio. Ongea
Haya. Kule limechimbwa bwawa. Alafu sisi tunakaa huku kwenye maporomoko. Na lile bwawa linaendelea kuchimbwa wala halina kikomo. Na sisi tunapokaa hapa nyumba zetu ni za tope. Lakini na bado inaendelea kuleta makandarasi na wanaendelea kufanya kazi. Siku likibomoa lile bwawa sisi tutakaa wapi? Hii sheria alisomea wapi? Na ina namba ngapi na ina nchi ngapi?
Naitwa Elieza Jacobo Lengata.
Elieza
Lengata.
Yakobo Lengata.
Jacobo Lengata. Jacobo Lengata.
Haya.
Kinachonisikitisha katika mtaa wetu wa Mahomanyika na huko mlimani, kweli serikali inajua kwamba ni sehemu yao. Serikali inajua ni ado. Lakini cha kushangaza, serikali ya upimaji inapoingia kule mlimani inajua hawa ni wananchi. Nyuma yao wanatembea na maskari na mitutu ya bunduki kututishia sisi wananchi wa wapi? Wa Mahomanyika. Sasa kama kweli ni halali yao, kwa nini watembee na maskari kututishia maisha? Mabunduki yanalia ovyo humo kama huko mlimani. Naomba hivi mkurugenzi, hili nalo liangalie kama ni haki yao, kwa nini watembee na maskari?
Majina naita Isaac Samson Mputu. Mimi ni mkazi wa Mahomanyika na ni mzaliwa wa hapa. Kuzaliwa kwangu nilizaliwa kwenye huo mlima, huko tulikuwa tunaishi kwenye huo mlima. Tumekuja huku operation vijiji, na makazi yetu makaburi yako kule. Na tangu nimezaliwa nina miaka mpaka sasa hivi nina miaka 68. Serikali ya Tanzania endapo inataka kuchukua ardhi huwa wanatoa fidia kwa wananchi ambao watakumbwa pale Mahomanyika. Kutokana kuanzia mwaka huo mpaka nimefika 78 hatujapewa fidia yoyote ile. Sasa hiyo serikali imechukua kimabavu au imechukua kwa utaratibu upi? Ina maana inapingana na sera ya Tanzania. Na huo mpango ni wa nani? Kama sera ya Tanzania inasema endapo unataka kumuondoa mtu kwenye sehemu ambayo huwa anaishi ni lazima apewe fidia. Lakini sisi watu wa Mahomanyika hatujapewa. Ina maana sisi hatufai, si wa Tanzania, ni watu wa wapi? Kwa hiyo sisi, mimi kama mimi najua hii ardhi ya juu ni ya wananchi, hatujawahi kupewa fidia. Sasa kama hatujapewa fidia, kwa hiyo ni haki yetu, lazima labda mkitoa fidia ndio mtachukua hiyo ardhi, la sivyo mtumalize.
Asante. Jina ni Patrick Mwaluko. Kwenye mgogoro wa huko site ya Mlimani, haya ni maeneo ya wananchi kweli. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa zaidi ya miaka 42. Unaona? Kwa hiyo mimi Yani kwenye lai yangu hapa tuna migogoro mingi tu, yani ya walimu, ya madaktari, sijui hapa yetu tumepimiwa, lakini upimaji wenyewe yani mambo ya viwanja mara yani narushwa siku ya jirani sijui wapi. Sasa kando na hilo, hayo mengine atakuwa yako yale kaponi baada ya maelezo mengine, lakini swala la mlimani kwamba kwa nasikiliza yani mkurugenzi, kama kuna uwezekano hilo eneo wapewe yani wananchi, ili migogoro iishe, tufate na mambo mengine. Sura nazoziona hapo za mbele kwamba kwa tunataka kama ni kugombanishiwa na nini, yani wanajeshi. Sasa jeshi, yani mwananchi ambaye jeshi, yani yeye na mimi, yeye ndo tunajenga wote taifa, unaona? Lakini swala ni kama linataka yani kuingiliana kwenye yani siasa, unaona? Kama yani kwenye siasa fulani hivi. Kwa hiyo mi eneo kwenye lai yangu nilikuwa naomba lipewe yani wananchi, yani pasiwe kuwa na migogoro mingine, unaona, ambayo inaleta mambo mengi ya kinyampasira, unaona? Kwa hiyo wapewe yani wananchi yani eneo lao, yani uongo uongo yani wa mdananda, yani ndo maana yake. Yani ndo maana yake, yeye nimekutafsiri. Sawa, ile nimelifuta. Na swala la hapa kwamba kuwa tulikuwa tunaelekea vizuri, yani kwenye yani uongozi yani wa Mama Samia na bendera yani inapeperishwa. Shida inakuja kwenye kamati yako, safu yako ya uongozi wa nani, yani maafisa ardhi wa jiji. Sura zingine hapo ambapo zipo nyingi kwamba kuwa hata yeye nikimfuata yeye mwaka situ yeye nimefika ni ofisini kwake, yeye anasema sipo, kumbe ndo yeye. Unaona? Kwa hiyo yeye ni wasiwa na kaa yeye ofisini, waje huku anatatua hizo shida na migogoro mbalimbali. Yani ningekuwa na uwezo wa kufika bungeni, yani ningelalamika kwamba kuwa safu nyingine yoyote niitumbuliwe, wabadilishe wengine. Hoja yangu na hiyo hapo.
Mheshimiwa Mkurugenzi, nashukuru kwanza kwa kupata nafasi hii. Hofu kubwa ambayo tunayo ni safu ambayo iko chini yako, ndio tuna hofu nayo. Lile eneo limeonekana kipande ambacho kilikuwa jeshi wamejenga kama kambi lao linajulikana, unaona. Lakini leo hii tunachokishangaa, lile ni eneo wanasema ni la jeshi, halafu linaendelea kuchimbwa kifusi. Naomba kuuliza swali moja kwamba jeshi lina dhiki gani ya kuuza kipande kichimbwe kifusi?
Naitwa Godfrey Yohana Mlugu, ni mkazi wa Mahomanyika. Swali langu ni kwamba tunaelekezwa kwamba Mahomanyika lile eneo kule ni la serikali au la Hado. Hivi huyu Hado na Mahomanyika ni nani wa kwanza kupewa sifa ya umiliki wa ardhi hapo kutoka awali, iwe kuanzia vijiji au kabla ya vijiji? Na Hado wakati anaanza kuingia Mahomanyika kamkuta mkazi wa Mahomanyika, Hado aliweka naye mkataba gani kwamba hapa mimi napamiliki? Mheshimiwa Mkurugenzi, kama hakuna mkataba wowote kuonyesha kwamba Mahomanyika ilitwaliwa kisheria au kwa utaratibu ule ambao tayari unafuatwa, manake ni kwamba huo ni uvamizi. Hakuna karatasi ambayo inaonyesha kwamba kuna mkutano mkuu uliwahi kukaliwa Mahomanyika ukakubaliana kwamba kipande fulani kitumike kwa matumizi haya na kipande hichi kitumike kwa matumizi haya. Nje na hivyo ni kwamba tayari kuna lugha gonga na ambazo ni za ubabaishaji sisi ambazo hatuzielewi, kwa sababu ukiangalia hicho kipande cha eneo kina majina zaidi ya manne. Kinaanzia Hado, kinakuja CDA, mara ukanda wa kijani, sasa hivi imekuwa jeshi. Sasa hatuelewi, inakuja jiji, hatuelewi, ni Mahomanyika tu. Shida iko wapi? Uongozi uliopo kuanzia serikali yangu ya mtaa hadi kufikia kwako mheshimiwa, ina maana kwamba hakuna waraka unaoonyesha kwamba Mahomanyika kutoka mwaka fulani hadi mwaka fulani wananchi walikaa kwa pamoja na uongozi tukakubaliana kwamba kipande fulani kichukuliwe na Hado au na serikali ama yani, hebu onyesha namna yoyote ile ya kuonyesha kwamba Mahomanyika na Hado waliingia nao mkataba upi. Mimi naona kwamba hapa tu tunaendelea kuzunguka, lakini jambo ni hilo hilo moja. Tukifuata protocol ya wale kumiliki ardhi au kutwaliwa ardhi yoyote ile, ni kwamba ionyeshe Mahomanyika kwamba ardhi ile ilichukuliwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu, kwamba hili eneo mkutano mkuu umeridhia hapo kuchukuliwa na kuwa la serikali, waraka uonekane. Lakini toka tumeanza kuleta mgogoro mheshimiwa, tuna miaka zaidi ya 7 sasa tunalalamikia hilo eneo, baada ya kuona kwamba watu wanapigwa kwenye hilo eneo, watu wanatishiwa, watu wanalishwa mpaka majani ya 40 akikamatwa kule, Anapigwa viboko kama mtoto mdogo. Ni kiasi kwamba watu tunafika watu tunaumia mno. Haya yote tunayavumilia kwa sababu ya kuitaka amani. Nje na hivyo tayari kungeshatokea vurugu kubwa. Tunaona kwamba ni vitu vya kushangaza. Ndugu yangu mheshimiwa pale mwanajeshi amekaa pale, nafurahi kumuona, inawezekana hata siku moja sijawahi kumuona. Yuko pale, inawezekana ndo alikwenda kuchimbia kile kibango, lakini anaweka lile bango pale bila mimi taarifa yoyote. Inawezekana tukavamia pale tukaanza kupiga naye kelele wakati kumbe haifai. Tunaomba radhi tena vizuri tu kwamba kama kweli lile eneo ni la serikali kwa makubaliano maalumu, hebu serikali hiyo hiyo ituonyeshe kutoka ofisini kwangu hapa mwenyekiti yupi wa kipindi hicho cha wao kutoa ardhi ile alisaini mkataba kwamba lile eneo wapewe serikali.
Mimi bado nina kigugumizi na maeneo ya huku ambayo yanasemwa ni msitu, na leo pia nimeambiwa kwamba ni eneo la jeshi, lakini kama ilikuwa ni msitu wa Hado, tayari nina barua hapa kutoka Maliasili, wamekataa kuwa hilo sio eneo la msitu. Moja. Pia eneo hilo leo hii hapa amezungumza Maduhu kwamba eneo la Mahomanyika ndio limepimwa kwamba ni eneo la msitu wa Hado. Eneo langu mimi linasoma Ipala. Iweje Mahomanyika na Ipala viingiliane? Yaani unatoka kijiji hiki kinachukuliwa kwamba ni eneo la jiji, unaingia eneo jingine tena unasema ni eneo la jiji. Mahomanyika na Ipala lote ni eneo la serikali ama la? Maana hii sasa imekuwa kwetu ni kigugumizi. Lakini pia kama haya maeneo ni ya serikali, tunaomba tupewe kwa utaratibu. Niliomba GN, tunaomba GN ili tuepukane na huu mzozo wa haya maeneo, kwa sababu tayari imekuwa ni kero kwa wananchi wote. Isiwe tu hapa ni Mahomanyika peke yake, lakini mpaka ambao maeneo yao yamegusa Ipala. Hii kwetu ni kero. Tunaomba mkurugenzi, hili swala ulisimamie kwa utaratibu. Tunaomba tupate maeneo yetu, yani tunaomba tupate haki zetu za msingi kama wazee hapa walivyozungumza. Mimi inaniuma, yani naumia kiukweli. Ninaomba sana.
Kwa majina anaitwa John Nyemo, mzaliwa wa Mahomanyika. Cha kushangaza ndugu mkurugenzi, nashangaza sana kitu kimoja. Eneo linapimwa, kuna mazao, mnasema kwamba eneo la serikali. Sawa, eneo lote ni la serikali, lakini ni la watu wananchi, wanamiliki. Lakini kwa nini hamtambui na GPS kwenye eneo la mtu hapo mnapima tu? Hiyo sheria iko wapi? Eneo itakuwa mtambue na GPS na eneo lake jinsi lilivyo, halafu ndo upime. Mbona wewe hujafanya hiyo utaratibu? Ndio kwa maana unasema unatunyang'anya kimabavu.
Samson Mihambi ni mkazi wa Mahomanyika. Mkuu wa wilaya alikuja hapa. Alipokuja mkuu wa wilaya alitamka habari ya kuhusu msitu na alisema kwamba amejiridhisha, na akatamka ya kwamba baada ya kujiridhisha akasema kwamba ameona ni afadhali, kwa sababu amejiridhisha, ameona kwamba kuna haki kati ya wananchi au serikali, yani mmojawapo apewe nani hiyo sehemu. Mkuu wa wilaya akasema ameona hakuna vielelezo vyovyote ambavyo vinapelekea kwamba msitu walikuwa wanamiliki pale, kwa sababu kama alifika kule akakuta ni vichaka tu kama hivi, kwa sababu CDS waga unapanda miti, hakukuta mtu yoyote ambao umepandwa, alikuta ni vichaka tu. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu amekuta ni vichaka na watu wamelima, akasema hakuna dhambi yoyote ambayo inazuia wananchi wasipewe maeneo yao. Lakini leo namshangaa ndugu yangu Madu tena amegeuza, wakati hapa mkurugenzi na nilimu kwa wilaya alisema kabisa kwamba tena aliongea kwa kurudia kabisa kwamba kuna dhambi gani, alitamka hapa hapa, kuna dhambi gani kama hao wananchi watapewa maeneo yao wakapimiwa wakapewa, lakini watakapokuwa wamepimiwa wamepewa, wajenge wasiuze. Alitamka hapa mkuu wa wilaya. Na habari ya kuhusu msitu alisema kama ni msitu waga wanapanda miti, lakini kule hakuna miti iliyopandwa, ni vichaka. Na akatuamini kwamba kama tukinanili tupande miti ya kisasa. Alizungumza hapa hapa mkuu wa wilaya hapa.
Kama tulivyokubaliana mkuu wa wilaya mahali hapa, na ukweli ni kwamba amezungumza rafiki yangu hapo kwamba shida ni watendaji wa ardhi. Nadhani tuwe wa kweli tu, ukweli uzungumzwe. Kama kutakuwa na maombi mengine au matamko mengine, lakini lazima tuelewe tulichokizungumza hapa, ndio mkuu wa wilaya alisema hivyo. Bahati nzuri hii kamati wanaripoti, labda kina mzee Ndama mngetusaidia ikasoma ile taarifa pia, sababu kuna watu kwamba anazungumza upande huu wa mwenye kamati tofauti na upande ule tofauti. Uzuri ripoti si ipo, ingesomwa na kamati ya wananchi ilipewa nakala ili asionekane muongo. Ni dhambi kubwa kuongea uongo mbele ya watu kama hawa. Bora umeongea ukweli. Kama kuna mahali tulipotoka, mnasema hapa tumepotoka, lakini ukweli ndio huu. Kwa hiyo ripoti mkurugenzi ipo, inaweza ikasomwa ili akaonekana nani anasema ukweli, kwa sababu kinachotakiwa moja ni kujua ukweli na ndo mambo mengine yanafuata. Shughuli ya uchimbaji kule isimame, kwa sababu sio mahali halisi, na wale wahusika wote walikuwa wakichimba kule washapewa maelekezo. Kwa hiyo uchimbaji wa kokoto na mora Mahomanyika ushasimamishwa. Kwa hiyo hilo ndo tunavyofahamu. Hata yule aliyekuwa anachimba kule alikuwa na kibali, hakuna kibali cha jiji ya kuchimba kwenye shimo lile. Kwa hiyo kama kuna uchimbaji utaendelea, basi taratibu zingine kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa. Kwa hiyo hakuna bwawa linalochimbwa kule, ilikuwa ni moram. Kwa hiyo hatutegemee kwamba kuna bwawa litabomoka kama alivyosema Chitema.
Kwenye ukweli tutaambizana ukweli. Manake watu wengi wanapenda kupita kushoto, anaenda pale, lakini badala ya kunyoosha anataka fanyeje? Azunguke. Mimi huwa sizunguki. Nataka niwaambie tu kitu kimoja. Wazee wangu mmeongea vizuri sana hapo kwamba serikali mtuambie kama mmekuja kutudhulumu, tujue mnafanyaje, mnatudhulumu. Nataka niwaeleze, serikali haiko hapa kwa ajili ya kuwadhulumu. Serikali haiko hapa kwa ajili ya kutowatendea haki. Ingekuwa iko hivyo, isingefanya hata yale ambayo imefanya kwenye kata hii ya Nzuguni. Kata ya Nzuguni hii tunayozungumza leo, serikali imefanya mengi. Wale wananchi wana sura mbili. Sura ya kwanza ni sura ya kamati, lakini sura ya pili ni sura ya wananchi. Na leo mimi nimesimama hapa, nilitarajia hiyo kamati yote iwe wapi? Iwe hapa na mimi. Wakati naundwa hiyo kamati, mimi nimeripoti mwaka jana Dodoma. Nimehamia mwaka jana. Nadhani mwaka jana kamati imekaa, si ndio? Yes. Mimi pia ripoti pia nimeipitia, nimeisoma. Washiriki wote nimewaona. Sasa tukiwa hapa, baadhi ya wajumbe wakakaa upande wa huku wa wananchi, wakasema haya tukuzungumza, na taarifa ile iliwasilishwa mbele ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kamati yake ya usalama, kamati ambayo tunaiamini sisi wote. Wakawasilisha kule na hapa imewasilishwa. Mtu anakuja kusema hiyo kamati tulifanya hiki hiki akiwemo. Hapana. Mimi mheshimiwa mkuu na mheshimu kama mkuu wangu wa wilaya, kama kiongozi wangu. Kama aliunda kamati ikamaliza kazi yake, ikatoa majawabu, yale majawabu yanapaswa kuheshimiwa. Yale majawabu ya ripoti yanapaswa kuheshimiwa na kutekelezwa kama maelekezo ya mheshimiwa DC. Tukija hapa kwanza kudanganyana, oh tufanye hiki, hakuna mambo ya kudanganyana, lazima tuambizane ukweli. Eneo hilo ni eneo la serikali. Kama ambavyo kamati inasema. Ile kamati imekaa ikisimamiwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikijumuisha wajumbe kutoka kwenu, wamefanya walichokifanya na majawabu yalishatoka. Baadhi yenu wameenda kuuza yale maeneo kule juu bila kujua kwamba eneo la serikali. Sasa aliyeuziwa ambaye ni mteja ndio yuko mbele anasema eneo lake, eneo lake, eneo lake, na yule aliyemuuzia ana pressure, anatoa wapi fedha leo ya kumrejeshea yule aliyempa fedha hiyo? Nataka niwahakikishie wewe ambao umechukua fedha ya yule mwananchi, rudisha fedha yake. Kwa wewe uliyeuziwa sasa, ulipaswa kufanya utaratibu wa kufuatilia, kujiridhisha kwamba huyu anayeniuzia anamiliki eneo hili kihalali, ni la kwake.
Ndio changamoto kubwa, sio kelele wala. Changamoto kubwa ni watu waliouza maeneo yale wanawaza sasa tutafanyaje, tunarudishaje ile eneo. Mimi sitaki kuwapaka mafuta wananchi. Nataka niwaambie ukweli, nyinyi mliochukua mamlaka mikononi mkaenda kuuza maeneo kwa watu wengine, hao watu wanakuja pale kwangu kusema eneo la kwao wamenunua wao. Wewe uliyeuza la kwako